Baba, ni asanti kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Yesu, kwa sababu umeinuliwa, umepewa heshima, umetukuzwa kwenye kiti chako cha enzi. Asanti kwa neema yako, kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo, kwa ukuu wako, kwa mamlaka yako na kwa uwezo wako mwingi, Kristo Yesu na Baba wetu uliye hai. Pokea heshima yote, pokea utukufu wote, pokea shukrani zote, sababu ni zako na hakuna kama wewe na kutapatikana mwingine. Taomba kuteka nyara kila maroho zote, bapo ni za anga, bapo ni za confusion, bapo ni za nia mbaya, mawazo mbaya, nia mbaya, ndizo twafuja, ndizo twaharibu. Twaalika uwepo wako ndani ya hii neno tunapoisoma. Karibu Yesu utuongoze, karibu Yesu utuongoze, karibu Yesu utuongoze. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kitabu cha Kutoka 3 mstari wake ni verse number 3, verse number 5. Kutoka 3, kutoka mlango wa 3 mstari wake ni verse number 5. Inasema hivi: Mungu akamwambia usikaribie zaidi, fua viatu vyako, kwa maana mahali unaposimama ni mahali patakatifu. Nitarudia, Kutoka mlango wa 3 mstari wake ni verse number 5. Inasema hivi: Mungu akamwambia usikaribie zaidi, fua viatu vyako, kwa maana mahali unaposimama ni ardhi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongelea kitu kinaitwa kutumwa na Mungu na kuagizwa na Mungu uende ukatangaze habari njema papo ya Kristo. Maandiko inasema vizuri, Mungu akaambia Musa, usikaribie mahali unapokanyanga, sababu mahali unapoenda ukanyanga ni ardhi takatifu, ama ni mahali patakatifu. Kumbe kuna ardhi si takatifu. Nataka kuongelea mtu ambapo ako na ardhi. Ardhi naongelea mtu ambapo ako na mchanga. Nataka kuongelea mtu ambapo anakanyanga kila mahali. Maandiko inasema vizuri, Mungu akaambia Musa, usikaribie sana, usikuja kuje sana, fua viatu yako, sababu mahali unapoenda ukanyanga ni mahali patakatifu, ni ardhi takatifu, ni ardhi imeanointiwa, ama ni ardhi imetiwa mafuta. Ni kama vile unasikia madhabahu iko na wale watu wanataka kukanyaga madhabahu, sababu ni mahali ambapo pameamuliwa, ni mahali ambapo pameamuliwa na watumishi wa Mungu, ni mahali ambapo pameamuliwa, si mahali pa kila mtu. Na ni lazima ukiingia ndani ya madhabahu, either ni kuosha, either ni kusafu, uwe unajua kwamba unaingia mahali pa madhabahu, uwe umejitakaza. Na ndio maana usikie nisema ni vizuri unajitakasia pale nje kabla uingie ndani ya hekalu la Mungu, sababu hekalu la Mungu ni mahali ambapo ni ardhi ambapo imeanoitiwa, ni ardhi ambapo imemwagiwa mafuta, ni ardhi ambapo imeteuliwa na ikawa ardhi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna ardhi sijui kana kwamba wewe unawekaga ardhi zile uko nazo mashamba kuwa takatifu, sijui kana kwamba unatumaga hiyo ardhi isiwe najisi, iwe takatifu. Ukisema maandiko yanasema kwamba mahali unapokaribia ama unapokuja ukanyanga ni ardhi ambapo imeanoitiwa, ama ni ardhi ambapo takatifu, ama ni ardhi ambapo imeoshwa. Sijui kana kwamba wewe unajiulizaga wewe uko katika ardhi ili ambapo imeanoitiwa, uko katika ardhi ili ambapo ni ya nyumba imeanoitiwa. Ndio maana watu wanaambiwa kati unanunua shamba, kati unanunua gari, kati unanunua mashamba, unanunua gari, unaenda kukomboa nyumba, unanunua shamba, lazima hiyo ardhi uweze kuitakasa ili iwe ardhi takatifu, iwe ardhi imeanoitiwa, iwe ardhi imeteuliwa, iwe ardhi ya baraka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio unaona kwamba mtu anaambiwa kati umenunua gari mpya, peleka kanisani imwagiwe mafuta, sababu ni hiyo gari iwe kwamba imekuwa kitu kitakatifu, imekuwa kitu kimeanoitiwa, imekuwa kitu kimetengwa na dhambi. Bwana asifiwe. Kile unataka tu kununua shamba unaenda kujenga nyumba. Kama ni ile kazi umepata, Hiyo kazi unastahili kupeleka tithe ili hiyo kazi iweze kuombewa, iwe ni kazi ya amani, iwe ni kazi ya furaha, iwe ni kazi haina majuto. Ndio maana unakuta watu wengine wanaenda kupata kazi, sababu ile kazi haijaombewa. Unakuta ile kazi sasa imekuwa pesa zao ni za hospitali, pesa zao ni za madawa, pesa zao ni za kuenda tu huku na huku. Hizo pesa haiwasaidiagi, sababu ni watu ambapo hawaelewi mambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Heri mtu yule ambapo atakapopata hii neno na achukue jukumu ambapo ni ya kuamua, hata watoto wangu watakuwa watoto wenye hodhi, watakuwa watoto wenye furaha, watakuwa watoto wenye furaha, watakuwa watoto wenye imani, kwa sababu nitaweza kuwapeleka mahali waweze kuombewa, waweze kukaa maisha mazuri kabla warudi shule, kabla watembee. Nitawapeleka hawa watoto waweze kuombewa. Nitaamua hapa mahali patakatifu, nitawacha kitu najisi niende kwa kitu takatifu ili niweze kusaidika. Ni heri mtu yule ambapo anaamua kwamba nitaweza kuachana dhambi. Kuna kile kinazuia wewe uweze ukanyanga ardhi takatifu. Si hapa unapokanyaga ni ardhi takatifu, usikaribie hapa. Kumbe kuna ardhi takatifu na kuna ardhi si najisi na kuna ardhi najisi. Jukumu ni lako. Uko kwa ardhi najisi ama uko kwa ardhi si najisi? Na kama unataka kuja kwa hii ardhi si najisi, sharti wewe mwenyewe uwe kwamba umevua kiatu yako. Kiatu hii unaambiwa uvue, labda ni masengenyo. Hii unaambiwa uvue, labda ni kiburi. Hii unaambiwa uvue, labda ni kujiinua sana, kujiona, masengenyo, maneno hiyo mingi mingi, hata kutokusikia, kutokuheshimu, kutokunyenyekea. Mambo hayo yote ndio kiatu. Mambo hayo yote ndio kiatu. Mambo hayo yote ni kuiba tithe. Hiyo ni kiatu ingine. 10% Thanksgiving. Hizo ndizo tithe. Hizo ndizo zile viatu unaambiwa vua hii ili uweze kuingia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuiba masaa ya Mungu, kuto kuingia kanisa saa 3, unaingia kanisa saa 4, wewe ni mwizi. Vua kiatu ya wizi. Vua kiatu ya wizi. Wewe kujiinua kama Nebukadneza. Vua kiatu ya kiburi, my sister. Vua kiatu ya kiburi, my brother. Vua kiatu ambapo ni ya kuiba masaa ya Mungu na time ya Mungu. Kuto kusoma Bible, kuto kufunga, hizo zote ni viatu. Vua zote iweze kusaidika. Tuombe. Baba, ni asante kwa hiyo neno lako, libariki, uinue wanaposikiza, uwapee neema ya kusikiza, wapee ufahamu wa kuelewa kuvua viatu kwa ajili ya ukuu wako. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen. Jehova awe pamoja nanyi na walinde. Thank you.